Kwa hiyo Yasini, kwa hiyo wewe ndio umekuwa mwanaume mkubwa katika hichi kijiji. Unaamua kufungua zipu kila kwa mwanamke. Umeamua bwana ufungue zipu kwa mke wangu mimi, si ndio?
Kaka, kama kaongea hivyo ni kwa ajili ya hasira tu. Mimi mke wako simjui wala hanijui. Mimi sijafanya hivyo kaka.
Nisikilize. Ndio maana kumbe mimi nikiwa na mwazibu huyu mpuuzi mwenzio, alafu wewe leo unakuuma, si ndio? Mtu mwingine.
Sasa unaongea maneno gani blaza? Kama nilivyokuambia kaka, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Yaani dakika mbili tu jirani wa kwanza kutokea ni wewe. Yaani hamna mtu mwingine katika hii nyumba anayekuja kugombeza ugomvi, ni wewe. Nikiwa na mwazibu naingilia wewe. Wewe ni kama nani?
Mimi kama jirani kaka, siku ile nimekuta mnagombana ndio
Jirani wa nini? Jirani wa nyoko, wa mavi. Ndio
Wewe umeshazoea sana. Sasa unanipigia nini sasa?
Mimi nakupiga ndio.
Sasa unanipigia nini sasa? Sikiliza nikwambie.
Tuheshimiane. Tulia, tulia, tulia. Tulia wewe dogo. Unanisikia?
Sikiliza nikwambie. Wewe nishakuona sana wewe.
Tuheshimiane. Ndio, hata nione vipi?
Nishakuona. Toka mara ya kwanza umenipiga, nimesuluhisha ugomvi, unanipiga.
Nime ndio wewe kutembea na mke wangu.
Unasikia mama?
Jamani, acheni ugomvi jamani.
Ngoja nikwambie. Unasikia?
Mama basi.
Huyu kashazoea.
Unasikia mama? Umemwona mpuzi huyu? Huyu hawezi kutembea na mke wangu mimi huyu.
Wewe umeshazoea sana kunipiga wewe.
Ushahidi gani babangu? Una ushahidi gani?
Mke wake mwenyewe amethibitisha hapa.
Una ushahidi gani?
Mke wake sikathibitisha hapa kama anatembea na mke wangu.
Wewe ushazoea sana kunipiga wewe.
Kwa hiyo ndio.
Nakwambia hivi, ukiona kobe kainama, ujue anatunga sheria na mimi nishakutungia wewe sheria. Sasa sikiliza, wewe cha moto utakiona.
Utanifanya nini?
Nitakuonyesha wewe ujuko wetu wewe.
Utanifanya nini? Ah, sasa sikiza mdogo wangu wewe. Kwanza mimi uniwezi kwa lolote. Uniwezi kwa uchawi. Uniwezi kwa ngumi, uniwezi kwa hela, na hata kwa mama shamba mimi uniwezi. Ufuta mimi ndio nimelima sana kwenye kijiji kuliko mpuzi mwingine wote. Alafu usinijibu jibu kipuzi.
Jamani, sasa unajaza.
10 la sawa. Mimi namwachia Mungu lakini utakiona cha moto. Wewe
Wewe
Yasini
uko wetu hujui.
usichanganye.
ondoka jamani.
Usichanganye.
Yasini ondoka Yasini.
Wewe ushazoea sana.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Una uhakika gani?
Wewe nishakuona sana wewe.
Piga mwenzio namna hii.
Mama, yule dogo hawezi kutembea na mke wangu mimi.
Ilikuwaje? Una uhakika gani? Umethibitisha na nini?
Mke wake mwenyewe amethibitisha bi mkubwa.
Kwa maneno ya kuambiwa unavunja ndoa yako, angalia ulivyomuumiza mwenzio sasa. Naomba mmalize jamani. Hebu angalieni watu wanajaa bila sababu. Mtawafanyaje hao watu? Hebu yamalizeni jamani, mnashindwa kuyamaliza. Haki ya Mungu.
Yaani mimi nikifanya uamuzi wangu siku nyingine usiniingilie. Si unaelewa? Alafu nikuuliza kitu kimoja. Wakati unachofanya umefurahia?
Sijafurahi mume wangu, sasa ningefanyeje?
Sasa kama hujafurahi, kwa nini usingeniacha mimi nikamkata mtu shingo? Alafu mke wangu na hasira hapa. Tafikiri baby kanyuma makalio. Hebu nifungulie mlango. Au bwana zako wale. Ndio maana unatetea. Au bwana zako nakuuliza. Sasa kwa nini unatetea watu ambao wanakuletea fujo? Nifungulie mlango niingie zangu ndani mimi. Kwa mlango unashindwa kufungua au? Shem, mbona unakuja kama umechanganyikiwa? Tatizo nini?
Nimechanganyikiwa.
Karibu shoga yangu.
Asante, nimechanganyikiwa shemeji, nimechanganyikiwa vibaya mno yani.
Tatizo nini?
Rafiki yako huyo Saidi kampiga Yasini vibaya. Eti anasema mimi natembea na Yasini yule jirani yangu shemeji kweli?
Amefika hatua hiyo Saidi?
Wewe acha shemeji, sielewi mimi hapa nilipo hata kidogo.
Pole shoga yangu, vumilia, ndo ndoa jinsi ilivyo.
Vanessa uelewi. Vanessa sijui unanielewa Vanessa? Yaani kanipa siku tatu Saidi, mimi namjua. Siku tatu niondoke. Mimi naenda wapi saa hizi jamani? Mimi naenda wapi?
Sasa ukafika kwingine. Sasa msia shemeji, wewe tangulia nyumbani. Nitakuja na Vanessa. Tutakuja kuongea na Saidi, mambo yataisha. Au sio Vanessa? Inabidi tuende katika ili tukwenda kumsaidia huyo.
Kweli. Pole sana shoga yangu.
Naye.
Kwa hata kukaa ukae shoga yangu.
Haya. Mbona majanga mke wangu? Mke wangu. Yaani bora sisi tunapendana sio sisi.
Kwa kweli.
Hii balaa.
Ila mke wangu mrembo. Sasa fungua basi mlango mke wangu.
Ni pesa yangu. Alafu watu wanataka kunitia mwizi kweli?
Wewe muha muha muha.
Hapa
Ha. Kunipita hivyo vipi?
sikuwa sijakuona.
Kwa hiyo unapita kabisa?
Yaani hapa akili yangu yote nilikuwa nawaza mbele kule kwa Mama Sharifa.
Kwa hiyo kina sisi tena hatuonekani.
Sasa shemeji wewe umefunga mlango, mimi ningejua kama upo ndugu yangu hapa.
Yaani tusionekana hatuonekani tena.
Ah, usionekane kwa nini mama mtu?
Haya. Vitu kama vitu.
Leo nina vitu vikali hapa. Kama kawaida yangu, si unajua Muha huwa sikosei.
We. We.
Huu mkanda wake huu kwa ajili ya hapa begani.
Unafunguaje?
Unaona bwana. Huu simple.
Mwenzangu tufundishe ushamba nao mzigo.
Ah, ushamba wapi rahisi tu hii. Unafanya hivi.
Vitu vyangu hela baba.
Hivi vitu vyako hivi mama nani? Unaona? Hiki chenyewe kabisa hiki kikija hapo.
Namna hiyo. Hey! Wewe hatari. Hichi weka hapa ndo kimefika hichi.
Huu mgongo
Tutaelewana.
ushakielewa au sio?
Ndio.
Sasa humu kuna baadhi ya vitu hapa nina madela tu ya mbaki mawili. Kwa sababu vilokopo vingi humu na maana napeleka pale kwa ajili ya oda. Hebu uliangalie hili.
Kwa hiyo wenye oda wenzetu ndo wanaifaidi vitu vizuri kama hivi.
Mbona hii rangi ya kwako alafu yani, alafu kama nilikupointi hivi.
Baba na roho mbaya huyu, mbona tumuite wenzetu tunaona kijijini wanapendeza tu. Kumbe baba we. Nakuonaga tu mbali.
Mzigo mwingine huo hapa.
Wewe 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 wewe. Kijola nilikuwa nakipenda hiki.
Hilo ligeuze sasa. Ligeuze maana nilikuwa nime nani?
Mama na anacho cha pinki yake anavolinga.
Nilikuwa naangalia kama
Sasa kuna mtu kajaribisha mpaka ukigeuze jamani, Muha mbona una vituko?
iko sawa. Unajua sisi wenyewe kufunga funga wanaume nani? Sisi wanaume yani hatujui umeona kitu.
Safi. Yaani hapa siachi.
Kwa hiyo utachukua vyote viwili na hiyo.
Mimi nachukua kipochi na hichi hapa.
Na hiyo hapo. Hiyo naye ni hivyo 10,000 mkopo 15,000. Yote ni mwezi mmoja.
Mkopo tu najua baba yangu hata 20,000 nachukua.
Kwa hiyo mimi nikajua unanipa keshi.
We, ila mme wangu hiki hizi anapata hela, nakupa hela yako yote.
Ukiwa mwaminifu mimi na wewe yani utafurahi, nitakuwa nakupointia kila siku vitu vikali.
Ila kwa sababu hivi vitu vizuri vimekuja.
Kwa hiyo mimi shemeji yangu mimi nakuamini sana. Natumai hutoniangusha. Sawa eh?
Usijali kwa hilo, usijali.
Sije siku nikaja.
Hautajutia kunikopesha, usijali.
Au sio? Haya, usije ukawa kama yule mama nani pale, Mama Isa. Mama Isa naye ni msumbufu, yani kila siku ukija, yo Muha, sijui Muha, subiri kesho, kesho kutwa.
Wewe si unapita tu.
Sasa mimi kuna muda sometime nakuwa naweka malengo yangu ya kwenda kuchukua bidhaa mjini huko, nashindwa jinsi gani ya kufanya.
Wewe unachagua wateja.
Leo tarehe sawa.
Sisi kina mama nani hatuonekani mpaka tukuite. Ulikuwa unapita hivyo?
Kwa sababu sijakuona. Mimi sibagui, wote wa kwangu nyinyi. Nyinyi ndo mtakaye nitenga mimi.
Haya sawa, nimekwambiaje hapo?
Haya.
Mme wangu akinipa tu hela anakupa.
Haina shida. Mimi hapa sinapita tu mara kwa mara hapa, mara yani kila siku huwa napita, saa nyingine tu ndo nikipita na wakuta nyinyi hampo.
Haya. Haya sawa.
Hamna shida shemeji.
Baadaye.
Haya, poa.
Nadai hela yangu, alafu ngoja nimpigie babu.
Babu.
Babu, mimi nilikuwa nataka tu umkwamishe tu na yeye kwenye mihangaiko yake. Babu. Sawa babu, nitashukuru.
Haya mjukuu wangu, usijali.
Haya. Hey, hawa wanatuchezea watu wengine. Hawajui kama kwetu tumeaga. Hawa nitawakomesha.
Vipi rafiki yangu?
Poa ndugu yangu, nakuaje?
Safi za siku.
Nzuri ese.
Niambie.
Bwana, bora hata nimekuona rafiki yangu.
Ndio.
Unajua katika haya maisha kuna maradhi ya kuambukizana na tabia za kuambukizana.
Kwa nini unasema hivyo?
Rafiki yangu, hivi inakuwaje unamkuta mtu anafanya biashara na ikiwa mwanamke ukamfanyia fujo? Eh?
Wakina nani hao?
Nasibu na Omari wamemfanyia fujo mtoto wa watu.
Kwa hiyo inamaanisha Nasibu na Omari wamefanya fujo binti watu?
Na ikiwa yule binti akiniona ataniona mimi na tabia kama za Omari na Nasibu. Eh?
Sasa rafiki yangu, inabidi utafute marafiki wenye tija nzuri, marafiki wenye maadili mazuri katika hii jamii inayotuzunguka. Ila Nasibu na Omari mimi nitawatafuta hapa kitani, nitaonana nao. Nitaelekeza halisi yote, mimi sijapenda chokifanya. Ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Poa.
Mimi bwana naelekea kazini kidogo. Kuna kikazi naenda kukiangalia.
Huko sawa, kumekucha bwana.
Haya kaka bwana.
Haya.
Haya.
Hivi ndio mmeshindwa kabisa kunilipa pesa yangu?
Shemeji, sio kweli. Hela yako nilikuahidi wiki 2. Na yale yote yaliyotokea pale, mume wangu namjua. Usijali, apotezee yote na kuomba mimi shemeji yangu.
Shemeji, hivi ninawezaje nikapotezea vile vitu na kuona kawaida? Nataka nikuulize swali. Siku ile mume wako kama angeniitia mwizi, wanakijiji si wangekuja wangeniua mimi? Na leo hii ungezungumza haya unayotaka kuyazungumza hapa. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unamjua mume wako ni mkorofi, kwa nini unapenda kukopa vitu vya watu?
Shemeji nawe. Sasa mjini tutaenda lini? Mume wangu unamjua tata hatari. Lakini umepita wewe. Tunajua vitu tunavipata kirahisi. Nitakupa nawe.